Hayo mambo yatatokea. Leo tumekuwa na watu wengi sana kwenye nchi za mbali, wengine wamefika hatua mpaka wana mobilize maandamano. Huoni kwa nini watu wana mobilize maandamano? Hujiulizi? Hujiulizi kwa nini watu wanaamua kumobilize maandamano? Kwa sababu kuna njia za kawaida za kutendewa haki hawajazipata. Mimi unayeniona leo makanisa yamefungwa, nikimsikia mtu anasema maandamano, nimweleweje? Namwelewa mwenzangu. Namwelewa mwenzangu kwa sababu anachokidai yeye ndio anachokidai mimi. Kupitia utaratibu wa kawaida wa mahakama siwezi kupata. Mahakamani tumekwenda, tumeshtaki, tunazungushwa zungushwa, huwezi kupata. Kupitia kuongea na viongozi ndio unaambiwa bwana, serikali haipangiwi. Lakini unamsikia mtu kwa mbali anaongea, oh, maandamano maandamano, unaanza kumwelewa kwamba hawa watu wa maandamano nilikuwa siwaelewi, lakini sasa pengine kwenye kutapatapa na wao wanatafuta njia yao ya kuachivu haki zao ambazo zimeshindikana kupatikana kwa namna ya kawaida. Nataka niseme na viongozi, Tanzania ni yetu sote. Hakuna mtu mwenye hati miliki ya Tanzania. Tanzania ni yetu sisi sote, na wajibu wetu kuilinda Tanzania. Siku nyingine nikija kuongea, nitaongea kwa habari sasa ya resources za nchi zetu na namna ambavyo mambo hayako sawa. Lakini mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na nitabaki ndani ya chama hiki mpaka nitakapoona haki imetokea na haki imetawala nchi yetu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu wabariki wa Tanzania wote, na Mungu ponya majeraha ya watu wote walioumizwa na mambo haya. Asanteni sana kwa kunisikiliza.